Mabibi na mabwana, ndugu wananchi, ndugu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, imekuwa ni desturi yetu kusema na umma panapokuwa pana swala, na mtanisamehe leo imenilazimu kusema nanyi saa 6 ya usiku, lakini kwa sababu kutokana na ufinyu wa muda na wingi wa majukumu ya kusimamia serikali ya CCM kuwaletea wananchi maendeleo, muda ambao nimeupata wa kuweza kusema nanyi ni muda huu sasa, takriban saa 6 kasorobo ya usiku. Ilikuwa niseme nanyi kuanzia saa 5 kamili ya usiku, lakini muda haukuwa rafiki. Ndugu wananchi na ndugu wana CCM hasa, kama mnavyofahamu, Chama cha Mapinduzi katika mwaka wake huu wa tatu tunaendelea kutekeleza kwa haraka na kwa kiasi kikubwa sana ilani yetu ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ninyi ndugu wananchi mlitupatia fursa ya kuongoza taifa letu la Tanzania kwa miaka mitano, kwa maana ya mwaka 2015 2020. Katika miaka hii mitano Chama cha Mapinduzi kimejipanga na kimenia kwa dhati kutekeleza mambo makubwa ya kimaendeleo kama yalivyoainishwa kwenye ilani, lakini pia kuhakikisha ya kwamba maendeleo haya yanawafikia wananchi kwa haraka zaidi. Ndugu wananchi, huu ni mwaka wa pili na nusu kwenda mwaka wa tatu, na mambo kadhaa ambayo tayari tumekwisha kuyafanya, na nikieleza kwa ufupi, moja ni kuhakikisha ya kwamba tunaendelea kuwa na uchumi imara na madhubuti ambao unajumuisha wananchi wote. Kwa lugha ya kitaalamu tunasema uchumi jumuishi, uchumi ambao unawatizama wananchi wote. Na unaposema uchumi imara unamaanisha ukuaji wa fursa za kiuchumi katika nchi yetu, kuhakikisha ya kwamba sera zetu za kiuchumi na za kifedha zinaendelea kuhakikisha ya kwamba nchi yetu inakuwa ina uwezo wa ndani wa kujiendesha na kutoa maendeleo kwa watu wake, lakini kuhakikisha ya kwamba huduma za kijamii zinaendelea kutekelezeka kwa haraka kwa watu wetu na hasa wale walikuwepo pembezoni. Lakini ukuaji wa kiuchumi unakwenda sambamba pia na ujenzi mkubwa wa miundombinu ambayo kwayo inaweka msingi wa kuendelea kupeleka huduma za kijamii katika nchi yetu. Jambo moja kubwa ambalo tunafanya nalo kazi kwa haraka sana ni kuhakikisha ya kwamba miundombinu ya barabara inaendelea kuimarishwa kote nchini Tanzania, na miundombinu hii ya barabara inatakiwa iunganishe mikoa yetu yote ya Tanzania bara na Zanzibar, lakini pia iunganishe wilaya zetu zote za Tanzania, na katika wilaya tuendelee mbali zaidi kuhakikisha ya kwamba njia zinazounganisha tarafa na kata zinapitika kwa wastani wakati wote wa mwaka. Tukiweza kuwa na barabara nzuri na zinazopitika, tutakuwa na hakika ya kwamba wakulima wetu, wafugaji wetu na wavuvi wetu wataweza kutoa bidhaa zao mashambani, machungani, lakini pia kwenye maji, mito, maziwa na bahari, na kuyafikisha mazao hayo ya kilimo katika maeneo ya masoko. Baada ya kuwa tumeimarisha miundombinu ya barabara, serikali ya CCM inafanya kazi kubwa ya kuhakikisha ya kwamba njia rahisi na nyepesi kabisa ya kuwafikia wananchi na kuwasafirisha wao na mizigo yao ni ujenzi wa reli ya kiwango cha kimataifa, reli ya kati ambayo itatoka Dar es Salaam, Morogoro, Dodoma, Tabora, Mwanza, kisha Tabora, Kigoma, na Kigoma itakwenda katika nchi za Rwanda, Burundi na kule Kongo. Reli hii ambayo ni ya mfano na ya kuigwa Afrika nzima kwa viwango, ni reli ya kwanza ambayo itahakikisha kwamba mizigo itakwenda kwa haraka sana, na hivyo kutoka Dar es Salaam kwenye bandari kubwa na kuifikisha pembezoni mwa nchi yetu, bidhaa mbalimbali zitafika kwa wananchi kwa haraka na zikiwa zimesafirishwa kwa bei nafuu, na hivyo kushusha gharama ya bidhaa hizo zinapofika kwa mtumiaji wa mwisho, kwa maana ya mwananchi wa kawaida. Lakini pia ukitoka kwenye usafiri na usafirishaji, tayari tumeweka ahadi katika ilani hii ya kwamba tutaboresha pia shirika letu la anga, kwa maana ya shirika letu la taifa la anga ATCL.
Na hivi karibuni uongozi wa awamu ya tano chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli umefanya kazi kubwa na ya kihistoria kuhakikisha kwamba shirika letu la ndege la ATCL linapata ndege mpya na za kisasa. Na sasa tunazo ndege tatu aina ya Bombardier Q400 pamoja na Boeing 787-8 Dreamliner ambayo ni ndege kubwa na ya kisasa mpya kabisa, ambayo tuna heshima kubwa kwamba ndege hii imeanza safari zake za kibiashara ndani ya nchi siku ya jana tarehe 29, na mpaka tunazungumza wakati huu ndege hizi zinaendelea kufanya kazi katika nchi yetu. Lakini tunaendelea tukiamini kabisa ukiwa umeimarisha uchumi imara na madhubuti utatafsirika katika sekta za kijamii, elimu, afya, lakini pia katika sekta zingine mtambuka. Na hapa tunazungumza masuala mazima ya kilimo, biashara na kufikika kwa masoko kwa wananchi wetu wa Tanzania. Sera hizi nzuri na usimamizi mzuri wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli na Chama cha Mapinduzi ndio umepelekea kwamba wananchi wengi zaidi wamekubali kazi nzuri inayofanywa na serikali ya CCM. Wana CCM peke yao wameongezeka idadi yao kutoka milioni 8 mwaka 2015 na kufikia milioni 12.5 hadi milioni 14 mwaka 2017 mwishoni. Lakini hili halijawa tu kwa wananchi wa kawaida wanaoikubali kazi nzuri ya ndugu Magufuli, hili limedhihirika pia kwa wana CCM wenyewe, lakini zaidi ya wana CCM limedhihirika pia kwa wanachama wa vyama vingine vya upinzani ambao pia wameona kazi hii nzuri ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli na Chama cha Mapinduzi, na kwa makundi ya mamia na maelfu wameamua kuunga mkono jitihada hizi za kihistoria za ndugu John Pombe Joseph Magufuli na Chama cha Mapinduzi kuwaletea wananchi wa Tanzania maendeleo kwa haraka sana. Leo hii tulikuwa tunaendelea na kampeni za uchaguzi mdogo katika kata 77 na jimbo moja la Buyungu. Ninayo heshima kubwa na kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwamba tumepata kiongozi ambaye ametambua ya kwamba dhana ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli na uhalisia wake katika kauli ambayo yeye mwenyewe ndiye mwanzilishi wake ya maendeleo hayana chama imedhihirika kwake. Yeye kama mbunge anaamini katika siasa safi na uongozi bora, na amesema kwa muda mrefu amefanya kazi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo kama mbunge kwa miaka 3 sasa, lakini jambo moja ambalo ameliona kwa hakika ni kwamba siasa si ya maendeleo tena, bali ni siasa ya jukwaani, siasa isiyogusa maisha ya watu. Amejaribu kwa kiasi kikubwa kubadilisha uhalisia huu ya kwamba tujikite katika siasa ya maendeleo. Na unapokuwa mbunge wa chama cha upinzani haimaanishi unajenga uadui na Chama cha Mapinduzi na serikali yake, isipokuwa wabunge wa vyama vyote wa Chama cha Mapinduzi wakiwa mstari wa mbele na wa vyama vingine wanapaswa kufanya kazi pamoja na serikali ya CCM kuwaletea maendeleo katika maeneo yote hapa nchini Tanzania. Lakini jitihada yake kubwa haikuzaa mafanikio na matunda katika chama chake cha Chadema, kwa sababu muda wote msimamo wa Chadema umekuwa ni kupinga kwa kiasi kikubwa mambo ya maendeleo na viongozi wa CCM ambao wanafanya kazi kubwa ya kuleta maendeleo, na kwamba kila linalofanywa na serikali ya CCM, hata yale mazuri sana ambayo kila mwananchi anaona kwa ushahidi, wao wamekuwa mstari wa mbele kuyapinga. Ndugu huyu ambaye nitamkaribisha muda si mrefu kwa ridhaa yake mwenyewe na atawaambieni, ameona ni bora ajiuzuru, ajivue wanachama wa chama cha Chadema, ajiuzuru ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili yeye asiwe kikwazo cha kuwaletea maendeleo watu wa jimbo lake tu kwa msingi wa itikadi ambazo hazina tija. Wananchi wa jimbo lake na Watanzania wanataka maendeleo, na wote tunafahamu ya kwamba maendeleo katika miaka hii mitano yanatolewa na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya uchaguzi. Kwa ndugu Mtanzania, ndugu mwana CCM, kwa heshima kubwa sasa naomba nimkaribishe mgeni wetu siku ya leo ambaye atakuja na atasema nanyi kwa ufupi kabisa yeye ni nani, anahudumu katika dhamana gani, lakini hasa ni kitu gani kilichopelekea yeye kuamua kujivua chama chake, wanachama, ubunge na kutangaza dhamira yake ya kufanya kazi ya kumuunga mkono ndugu John Pombe Joseph Magufuli kuwaletea maendeleo wananchi wetu wa Tanzania. Kiongozi, karibu sana.
Kiongozi, karibu sana.
Asante sana.
Watu wengi najua wana surprise kubwa siku ya leo na watakuwa wanasema maneno mengi mengi kabisa. Labda tu kwa kuanza, mimi nimekuwa shocked kwa sababu nilikuwa Tarime kwenye kampeni siku ya jana mpaka leo asubuhi. Nimepata bahati kubwa ya kufika leo Arusha, nimepata habari hizi njema. Kwanza karibu sana na nikupongeze sana.
Asante sana.
Labda Watanzania na wana CCM wangependa kufahamu jina lako, wadhifa wako mpaka wakati huu tunazungumza, kwa sababu najua bado hujatamka rasmi mbele yao, na nini hasa kimepelekea wewe kuamua kuweka mbele maslahi ya wananchi mbali na itikadi za vyama.
Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Humphrey Polepole. Na kwa Mheshimiwa Tanzania, mimi ninaitwa Julius Kalanga Laizer, mbunge wa jimbo la Monduli wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimekuwa mbunge kuanzia mwaka 2015 kwa chama kupitia Chadema na mpaka sasa takriban miaka mitatu. Ni kweli kwamba mimi kwa sasa nimeamua kwa dhati ya moyo wangu kabisa, sitazungumza maneno mengine ya kwamba tunaposema watu wamenunuliwa na kadhalika, lakini mimi kwa dhati ya moyo wangu na kwa utashi wangu mwenyewe nimeamua kujivua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na ubunge wangu ili kuungana na serikali kwa sasa kwa ajili ya kuleta maendeleo na kusaidia maisha ya wananchi wetu. Ndugu wa Tanzania, ni kweli kwamba mwaka 2015 tulikuwa na uchaguzi ambao kila chama kilikuwa kinatafuta dola. Kwa bahati mbaya sisi hatukupata, wakapata wenzetu kwa maana ya Chama cha Mapinduzi, wakapata ridhaa ya kuongoza nchi. Sasa baada ya kupata ridhaa, mimi kama mbunge nilipata nafasi na mimi ya kuaminiwa na wananchi wa jimbo la Monduli kwa mbunge wao katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa kiunganishi kati yao na serikali katika kuleta maendeleo. Sasa nimekuwa nikifanya kazi yangu hii kwa muda wa miaka takriban mitatu katika jitihada kubwa, na wananchi wanatambua kazi ambazo nimezifanya katika kushirikiana nao katika kuleta maendeleo. Lakini kama ambavyo mnajua, tumekuwa na tatizo la mahusiano kati ya vyama vya upinzani na serikali kwa miaka mitatu sasa, ambao tumekosa jukwaa la kukaa na kuzungumza maslahi ya taifa letu. Na hili limeleta matatizo kwenye nchi yetu, kwenye uchumi na katika wananchi wa kawaida. Kwa hiyo ukiangalia kama katika jimbo letu tuna migogoro mingi ya ardhi na matatizo mengi ya wananchi. Kama haupo karibu na serikali katika kushughulikia, wananchi watakulaumu. Na mimi sipendi kuwa sehemu ya lawama wakati mimi nilisimama nikaomba ridhaa na wananchi wakanipa ridhaa hiyo. Kwa sababu nimepewa ridhaa hiyo, sina excuse yoyote ya kueleza kwamba kwa nini sijatekeleza yale ambayo nimeahidi. Na mimi mbunge kama mbunge sina fedha za mfukoni kwangu za kufanya maendeleo. Ninafanya maendeleo kwa kushirikiana na serikali, wanaokusanya kodi, wenye ilani ambao ni Chama cha Mapinduzi, kwamba watafanya kazi za kusaidia kuleta maendeleo ya wananchi. Sasa unapopata nafasi ambayo unakosa fursa sasa ya kusaidiana na wale sasa ambao ndio wanaosimamia shughuli zile, unajikuta unapata lawama ambazo hazina sababu ya msingi. Kwa hiyo nimetazama historia kidogo ya jimbo letu na muhimu wa Tanzania wakafahamu historia kidogo ya jimbo hili. Ukikuta Mheshimiwa marehemu hayati Sokoine amefanya mambo ya msingi katika jimbo hili, na wabunge wote wamekuwa wamefanya mambo ya msingi katika jimbo hilo la Monduli, lakini wamefanya ndani ya serikali, wakiwa ndani ya serikali. Sana mimi leo ukinilinganisha na wao, na mimi niko nje ya serikali, siwezi kuacha alama, siwezi kufanya yale ya msingi ambayo na mimi napaswa kufanya ili na mimi nikumbuke kama walivyokumbuka wao. Kwa mimi nikaona siwezi kuwa sehemu ya nje ya serikali, siwezi kuwa nje ya serikali kwa sababu nitashindwa kutimiza majukumu yangu ya kibunge na itaonekana actually nimekuwa, kwa sababu wao walitimiza wajibu wao kwa sababu walikuwa sehemu ya serikali. Sasa bahati mbaya mimi nakuja kuwa mbunge katika umri huu, lakini nje ya serikali. Kwa hiyo kimsingi sitafanya kazi zangu ipasavyo. Kwa hiyo nikaamua kwa dhati ya moyo wangu, ubunge kwangu si tatizo, sio issue. Mimi nilikuwa mwananchi wa kawaida kabisa wa Monduli, mkulima na mfugaji. Ninaweza nikafanya kazi hiyo, nikaendelea kukaa, lakini nikijua kwamba siwezi kuwa kikwazo ya wananchi wetu kupata maendeleo, kwa sababu unapokuwa mbunge unakuwa na majukumu katika maeneo matatu. Kwanza, unakuwa mbunge unayewajibika kwa maslahi ya wananchi unaowaongoza.
Unakuwa mbunge kwa ajili ya taifa lako, lakini unakuwa mbunge kwa maslahi ya chama chako. Sasa tatizo hili tunakutana na tatizo hili la eneo la chama, kwamba unawezaje kusaidia wananchi, lakini kuna collective responsibility ambayo ninyi kama chama mnatakiwa na msimamo yenu na serikali inatekeleza majukumu yake. Sasa unafanyaje kazi za namna hiyo kuwaunganisha wananchi ambao wenyewe wengi hawana itikadi ili kuweza kuwaletea maendeleo? Kwa nikajikuta hili la chama la itikadi limeleta kikwazo, na actually sichekeshi, lakini ndio ukweli. Mimi sikujipanga kwa mpinzani. Mimi niligombea nikijua kwamba tutachukua nchi, tutakuwa serikali. Sasa very unfortunate tumejikuta hatukufanikiwa. Kwa mimi sioni sababu ya mimi kuendelea kuwa sehemu ya upinzani wakati tayari ilani ipo, serikali ipo, nikaona niungane nao katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa hiyo mimi nimeamua nitapoteza ubunge wangu kwa maslahi mapana ya wananchi wa Monduli, ili papatikane nafasi ya kupatikana mbunge ambao sasa atashirikiana na serikali kutatua migogoro ya ardhi na matatizo mengine kwa wananchi wetu ambayo wamekuwa wakikumbana nayo. Na nimeona kabisa hizi siasa za sasa za malumbano, siasa za uhasama, siasa za chuki zimesababisha kabisa wananchi wetu kupata huduma katika muktadha na katika hali ya kawaida inayotakiwa. Kwa hiyo kwa kweli na Watanzania wenzangu, mimi ninaendelea kuwaomba na mimi naomba jamii yetu ya Kimasai ambao kwa kweli sisi mahitaji yetu ni makubwa kuliko jamii nyingine. Wakati wenzetu wanaenda shule, sisi tulibaki nyuma kidogo. Kwa hiyo tunahitaji kuungana na serikali ili wakati wenzetu wanatembea, sisi tukimbie. Wanatoa rai kwa wenzetu, kwa jamii yetu ya Kimasai katika majimbo mengine yote ambayo yako mengi, waungane na serikali katika kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto zilizopo na ambazo bila serikali kushirikiana nao sisi hatutaweza kutatua wenyewe.
Asante sana sana kiongozi. Ndugu wafuatiliaji wa matangazo haya ya moja kwa moja katika kurasa za msemaji wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa itikadi na uenezi, mimi mwenyewe Humphrey Polepole. Kwanza ni washukuru sana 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 tena, na nilikuwa nataka kutoa fursa ndogo ya wale ambao wanapenda kupiga simu wakauliza. Nitatoa fursa ya maswali mawili kwa wale ambao watakuwa tayari muda huu, lakini kama watakuwa basi watu wamekwisha kupumzika, nafahamu tutaipata wakati mwingine. Mimi ndugu kiongozi Julius Kalanga Laizer, kwanza nikupongeze sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi.
Nashukuru sana.
Chama cha Mapinduzi chini ya ndugu John Pombe Joseph Magufuli kinaamini katika msemo wa maendeleo hayana chama, na Chama cha Mapinduzi kiko tayari kufanya kazi na kila mwananchi wa Tanzania, haijalishi itikadi aliyokuwa nayo, maadamu tu lengo letu ni moja, kuwaletea maendeleo watu wetu wa Tanzania. Lakini kwa bahati mbaya naweza kusema baadhi ya vyama vya siasa vimegeuza siasa hapa Tanzania ni upinzani wa